Nikashindwa kabisa kuwahi kujificha na kukutana naye uso kwa uso. Wewe, alishtuka kweli kweli mama huyu mara baada ya kuniona. Mama, samahani, nilishikwa na kigugumizi nikiwa nataka kujitetea. Umefuata kitu gani mpaka chumbani kwa binti yangu wewe? Nimekuja kuwaonyesha ukweli msiojua kuhusu Arjun mama. Umekuja kuiba wewe, mwizi? Jamani mwizi. Mama huyu alianza kupiga makelele kwa sauti. Hapana mama, mimi sio mwizi, mimi sio mwizi mama, hapana hapana, tafadhali sana. Mwizi huku chumbani jamani. Mama huyu alikuwa anaendelea tu kupiga makelele kwa sauti, nami nikawa nataka kutoka nje ya chumba hicho, lakini nikaanza kusikia vishindo vya watu walikuwa wanakuja tena huko huko chumbani, na tena njia ya korido ya kutokea ilikuwa ni hiyo hiyo moja tu. Nikajaribu kulifungua dirisha la kioo kusudi niruke dirishani, lakini halikufunguka kabisa, lilikuwa limelokiwa, maana njia ilikuwa ni moja tu ya kutoroka ili kuepuka kipigo. Lakini nikakiona kisu kidogo ambacho alikuwa amekiacha wale wanawake waliokuwa na mpamba Sari, nikakiokota haraka na kisha kumfuata yule mama Sari. Wakati ule wanaume watano wa Hindi, ndugu wa familia hiyo, na baadhi ya marafiki wengine pia waliingia hapo chumbani muda ule, na mimi sikuwa na namna. Nikamvuta mama huyo na kisha kumweka chini ya ulinzi. Nilikuwa sina nia ya kumdhuru mama huyo, lakini nia yangu ilikuwa ni kujiokoa tu. Nikamwekea kisu shingoni na huku nilikuwa nimemkaba kiasi asifurukute, nikamwachia nafasi ya kuvuta hewa tu mama huyo. Atakayejaribu kusogelea tu namuua huyo mama hapa. Niliwatisha vile watu wale na huku walikuwa wanaongezeka wengine zaidi. Tafadhali sana mwanangu, usiniue kabla sijaiona ndoa ya binti yangu, tafadhali sana. Mama Sali alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anatetemeka, amejawa na mashaka tu. Kijana, mwache huyo mama sasa hivi. Sema chochote ambacho unahitaji tukupatia, lakini usimdhuru huyo mama asiyekuwa na hatia, tafadhali sana. Kijana mmoja ambaye alikuwa ni ndugu yake na Sari alizungumza vile na huku alikuwa anajaribu kusogea sogea kusudi anivizie vizie. Nikatisha kama nataka kumchoma kisu mama Sari. Wote wakarudishana nyuma, na wakati ule ule akaja Rauli kakake na Sari mbio mbio na kukuta nilikuwa nimemkaba mama yake, nilikuwa nimemwekea kisu shingoni. Mama, Rauli alishtuka kweli kweli na kumuita mama yake akiwa anataka kunisogelea. Naomba usinisogelee mwanangu, kamuite baba yako kwanza. Mama yake alimzuia Rauli kwa hofu ya kuchomwa kisu. Unahitaji kitu gani kusudi mwachie mama yangu? Sema tu kama ni pesa ama ni nini ambacho unahitaji. Rauli alizungumza pale kwa hasira kidogo. Ninachohitaji mnipishe na tena mtangulie kabisa nitoke nikamwone Sari. Jamani, fanyeni huyo mtu anachotaka. Rauli, tokeni mpisheni. Mama Sari alizungumza pale na huku alikuwa anatetemeka mwenyewe. Wakaanza kutoka kama ambavyo nilikuwa nimezungumza, nami sasa nikaanza kuwafuata nyuma nyuma nikiwa nimemuweka mateka huyu mama, na huku alikuwa anageuka kunitazama kama nilikuwa nimemdhuru mama huyu ama la. Wote walikuwa wanajua kwamba mimi nilikuwa ni jambazi nataka tu kuua ama pesa, lakini ukweli haukuwa hivyo. Hakukuwa na chochote ambacho nilikuwa nahitaji zaidi ya kujulisha ukweli kuhusu Arjun, mwanaume ambaye alikuwa anataka kumuoa binti yao na ndugu yao Sari. Nilifika na mama Sari mpaka sebuleni kwenye tukio la ibada ya ndoa ambalo hili lilikuwa limeshaanza kufanyika. Nikizungumzia sebule, sio sebule zetu hizi za kuenea masofa na mesi ya chakula. Sebule za nyumba za Kihindi hasa wenye pesa ni kama ukumbi kabisa. Kama sebule hiyo nilikuta watu si chini ya 100 walikuwa wanashuhudia tukio hilo la ibada ya ndoa. Nilimkuta Sari ambaye huyu alikuwa amefunika uso kama ambavyo tamaduni za Kihindi zipo. Yeye pamoja na Arjun wote walikuwa kwenye zulia maalum, na mchungaji wa Kihindi yeye alikuwa anawasomea somea maneno ambayo sikuelewa kabisa, sababu ilikuwa ni lugha ya Kihindi. Wageni wote walishtuka kweli kweli mara baada ya kuniona nilikuwa nimemteka mama huyu kwa kumwekea kisu shingoni. Alikuwepo mzee Gandhiri mwenyewe ambaye huyu alishtuka kweli kweli mara baada ya kuniona ndani ya sebule hiyo. Kukajawa na taharuki kubwa mahali pale. Wewe kijana, unachotaka kitu gani? Mwache mke wangu hapo. Mzee Gandhiri alizungumza pale kwa hasira kweli kweli. Paulo. Sari naye alishtuka kweli kweli mara baada ya kuniona nilikuwa nimemweka mama yake chini ya ulinzi. Alibaki tu ametoa macho na alikuwa ameshikilia tu gauni lake la harusi. Nilikwambia mimi kijana ambaye unampenda si ndo huyu? Leo anathubutu kabisa kumteka mama yako mzazi kabisa, si maajabu haya? Arjun alimwambia vile Sari na alikuwa na tabasamu. Unahitaji shilingi ngapi kijana? Sema. Sema unataka pesa kiasi gani? Sema. Mzee Gandhiri alikuwa anazungumza vile kwa hasira kweli kweli na huko mikono yake ilikuwa inatetemeka. Sihitaji pesa yoyote ile mzee. Sasa unahitaji kitu gani? Kama unamhitaji Sari huyu hapa, njoo mchukue. Arjun alizungumza vile kwa kejeli na huku alikuwa anamshika mkono Sari na kumvuta kifuani mwake.
Sari bado alikuwa yuko njia panda tu, ametoa macho na mdomo wazi, haelewi kabisa kile ambacho alikuwa anaona. Naomba sikilizeni kwa makini sana kila mtu humo ndani. Mimi sio jambazi kama ambavyo unadhania, na mimi sio muuaji kama ambavyo mnafikiria. Hapana. Mimi ni mtu wa kawaida tu kama ambavyo mnaniona, lakini nimetumia njia hii mbaya ili kuufikisha ujumbe wangu mwema kwenu ambao mtauelewa hivi punde tu. Niliwaambia vile watu wote, na huku kulikuwa na TV kubwa kwa juu ukutani kama sinema, ambayo hii ilikuwa inaonyesha tukio zima la ibada ya ndoa, ambayo hii ilikuwa inarekodiwa kwa video na kurushwa mubashara kabisa live kwenye TV hiyo. Kila mtu alikuwa kimya tu ananiangalia mimi, na hata Arjuni ambaye huyu alikuwa ananitazama kwa makini kweli kweli, alikuwa bado hajanielewa kabisa lengo langu lilikuwa ni lipi. Nikamuita mfanyakazi mmoja wa nyumba hiyo, na huko nilikuwa natoa simu ile nyekundu mfukoni. Nilimuona Arjuni alikuwa anashtuka kidogo mara baada ya kuiona ile simu. Yaani wote ndio mmetega masikio kabisa kumsikiliza huyo mjinga mmoja tu. Mnashindwa kufanya kitu kwa ajili ya kumwokoa mama yetu. Ni jambo la kushangaza sana, tumesimama hapa tu kumtazama yeye tu. Arjuni alijaribu kuwapumbaza vile watu wote ili kusudi nisifanye kile ambacho nilikuwa nahitaji kufanya. Subiri kwanza namaliza kufanya hichi ambacho nataka kufanya, ndipo utoe ushauri wako kwa watu. Nilimjibu vile Arjuni nikiwa nampatia yule mfanyakazi simu na kumwekea video ile ambayo nilikuwa nimetekwa. Nikamwamrisha akampatia mtu wa projector ambayo huyu alikuwa anahusika kurusha video kwenye skrini, aicheze video ile live kabisa kwenye skrini ile kubwa ili kila mmoja aweze kuona, wakati nikiwa bado nimemshikilia tu Mama Sari. Ni kweli kabisa, mara baada ya dakika kama 3 video ile kwenye simu ilianza kuonyeshwa live kabisa kwenye skrini kubwa. Nilikuwa najiona vile ambavyo nilikuwa nimetekwa na kupigwa na Arjuni na genge lake lote, na maneno yote aliyokuwa anazungumza Arjuni ya kunidhalilisha mimi na familia yake na Sari mwenyewe pia, yote yalikuwa nasikika live kabisa pale mbele za watu. Kila mmoja alianza kushangaa kile ambacho alikuwa anakiona, na watu walimgeukia Arjuni, na huko na mimi nilikuwa namwachia Mama Sari huru kutoka kwenye mikono yangu. Mpuuzeni kabisa huu uongo wa hii video. Arjuni alibaki tu akiwa anajitetea mwenyewe na alikuwa anacheka cheka. Nilimwona mzee Gadhiri alikuwa anamfuata kijana huyo kwa hasira kweli kweli, na kwa alikuwa amekunja ngumi nia ikiwa ampige mkwe wake huyo mtarajiwa. Lakini kabla hajamfikia Arjuni aliingiza mkono kwenye koti lake la suti na kutoa bastora ndogo na kisha akamwekea Sari bastora kichwani. Kila mtu alishtuka kweli kweli, na mzee Gandhiri alisimama na mimi nilitulia tu pale pale. Asinisogelee mtu yoyote yule. Nasema kabisa kwamba asinisogelee mtu hapa. Arjuni alitisha watu akiwemo mzee Gandhiri mwenyewe. Mara zote nilikuwa nadhani kwamba wewe ni kijana mwema kama babako, kumbe ni jambazi na gaidi. Mzee Gandhiri alizungumza pale kwa jazba kweli kweli. Haya ni mambo ya kawaida kabisa mzee. Kwenye maisha mambo kama haya ni ya kawaida. Wala usistuke kabisa kuniona nikiwa hivi. Mwachie binti yangu, usimdhuru. Chochote kile usimdhuru. Arjuni shemeji yangu, tafadhali sana mwache dadangu tuzungumze, usifanye unachotaka kufanya please. Rauli kaka wa Sari alizungumza vile na alikuwa anataka kumsogelea Arjuni. Tulia hapo hapo Rauli, tafadhali sana. Naweza nikamwaga ubongo wako kabla hata sijamwaga ubongo wa dadakwe. Tafadhali sana naomba usinisogelee. Arjuni alimtisha vile Rauli kwa bastora. Rauli akarudi nyuma kwa uoga pale pale. Kambali Rauli. Mzee Gandhiri alimkemea kijana wake arudi nyuma. Yeye akasogea tena kidogo na kumfuata kijana huyo zaidi. Wakati ule nilikuwa nimetulia tuli tu. Sio kwamba nilikuwa nimetulia kwa ujinga, bali nilikuwa nasoma kutafuta njia ya kitu gani cha kufanya wakati watu wote walikuwa wameshindwa kufanya chochote. Walikuwa wanamtazama tu mtu mmoja kwa kuogopa bastora ile ambayo alikuwa ameishika na kumwekea kichwani Sari. Mzee, ukizidi kunisogelea nitamwaga ubongo wako kabla ya kumwaga ubongo wa binti yako. Kambale kabisa nakwambia. Maana huyo lazima niondoke naye India kama nilivyoahidi kwenye video mlioiona na kuishuhudia wote hapa. Sawa sawa. Nakupenda sana Sari. Mwa. Jamaa huyo alikuwa anazidi kuzungumza pale kwa kauli za kejeli na alikuwa anambusu Sari na alikuwa anacheka kwa dharau kweli kweli. Usinibusu shetani wewe. Sari alikasirika na kumtia kofi Arjuni la kifua, lakini bado alikuwa hana ujanja kabisa. Alikuwa ameshikiliwa ipasavyo, nami macho yangu muda ule yalikuwa kwa Sari kusudi anitazame ili nimpatie ishara mojawapo katika mbinu ambayo nilikuwa nimepanga kuifanya kwenye ubongo wangu ili kusudi kujaribu kumwokoa na kuwaokoa wote mikononi mwa Arjuni. Ni bora nife mimi kwanza kuliko kumwona binti yangu akiwa anaingia kwenye mikono ya mtu dhalimu kama wewe. Maana ni makosa yangu makubwa sana kukuamini wewe na kumnyima binti yangu uhuru wa kumchagua mtu ambaye anamtaka yeye kwa sababu tu ya ubinafsi wangu.
Mzee Gandhiri alizungumza vile na huku alikuwa anaendelea tu kusogea. Mume wangu, tafadhali sana naomba usisoge. Baba usiende. Mama Sari pamoja na Rauli na watu wengine walikuwa wanajaribu kumzuia mzee huyo asifanye kitendo hicho cha ubishi cha kumsogelea kijana Rauli ambaye huyo alikuwa amedhamiria kabisa kupoteza maisha ya mzee huyo kwa kumpiga risasi. Wakati ule polisi walikuwa wameshapewa taarifa ya tukio hilo, vikasikika ving'ora vya magari akiwa anafika huko nje. Naona sasa umeamua kuita na polisi. Basi nawaambia kabisa kwamba hilo ni kosa kubwa sana mlilolifanya, kwa sababu nitaua watu wawili humo ndani. Nitamua baba pamoja na mtoto wake kwa wakati mmoja, na mimi sitaingia katika mikono ya askari weusi kamwe. Ni heri nijitwange risasi kwa sababu hakuna nilichokikosa kwenye maisha yangu. Arjuni alikuwa anazidi kuzungumza vile na huku alikuwa anakuki bastora yake vizuri ndogo tayari kwa kuachia risasi, na alikuwa anamnyoshia bastora mzee Gandhiri mwenyewe babake na Sari. Kwa bahati nzuri Sari alinitazama, nikampatia ishara ya kichwa kwamba nyanyue mkono wa Arjuni kwa juu. Arjuni aliminya kidobwasha cha kuachia risasi kwenye bastora. Sari akamng'ata mkono na kuinua mkono wa jamaa huyo juu. Wakati ule mimi sasa nilikuwa najiburuza kwa kuteleza kwenye sakafu ya marumaru ya nyumba hiyo mpaka nikafika miguuni kwa Arjuni, nikaikamata miguu yake na kumchota, akaanguka chini chali mzima mzima. Kilikuwa ni kitendo cha sekunde kadhaa tu na kukasikika mlio mkali wa risasi. Mzee Gandhiri babake na Sari alianguka chini sakafuni na kwa alikuwa amejishika mkono kifuani mwake upande wa moyo. Watu wote waliinamisha vichwa vyao chini kwa wasiwasi na taharuki. Wakati ule ule mimi nilikuwa na biringita na Arjuni ambaye huyu alikuwa na bastora mkononi ambayo hii ilikuwa nafuka moshi bado mara baada ya kuachia risasi. Nikaukamata mkono wake kujaribu kumdhibiti asiachie risasi nyingine, lakini akanishughulikia na kunitwanga ngumi nzito za usoni, maana mikono yangu yote nilikuwa nimeshikilia mkono wake mmoja tu uliokuwa na bunduki asije akaachia risasi nyingine, nikakosa cha kujikinga nacho usoni. Sari ambaye alikuwa amesimama pembeni akasogea kwa ujasiri na kisha kukanyaga mkono wa Arjuni kwa mguu wake ambao huu haukuwa na kiatu chochote, alikuwa pekupeku tu kama tamaduni za maharusi wa kike wa Kihindi wakati wa ibada wa ndoa zinavyosema, mpaka mkono wa Arjuni ukaachia bastora hiyo ndogo ambayo hii ikarukia pembeni, na huko jamaa huyu alikuwa analia maumivu ya kukanyaga mkono wake, na mimi sasa nikamwachia mkono mmoja na kujibu mapigo na kumtwanga ngumi ya mdomoni. Wakati ule Rauli yeye wakati ule sasa mamake na Sari pamoja na Rauli na watu wengine walikuwa wanamtazama tu mzee Gandhiri ambaye huyu alikuwa amelala chini mara baada ya kuanguka. Wote mpo chini ya ulinzi. Askari polisi walituzunguka wakitunyosha risasi mimi pamoja na Arjuni. Wakati wote tulikuwa chini tunagaragazana tu. Mimi nikainua mikono juu kama ishara ya kujisalimisha kwa polisi. Sisi wote ni watuhumiwa sasa, eh? Mmoja kwa kosa la utekaji wa mama asiyekuwa na hatia na mwingine ni kwa kosa la utekaji wa binti mwenye hatia. Arjuni alizungumza vile na ukali anacheka na kuweka mikono kichwani kwa dharau tu. Simama, acha kuzungumza ujinga wako hapa. Askari mmoja alizungumza vile na ukali alikuwa anamtwanga kwa kitako cha bunduki kichwani Arjuni. Alisimama na alikuwa anainua mikono yake yote miwili. Mimi na Arjuni tulifungwa pingu na askari hao, mikono ilikuwa nyuma. Nadhani hawa askari walipewa taarifa ya dharura ya kuja wakati ule mimi nilipokuwa nimemteka nyara mama Sari. Itakuwa walipewa taarifa yangu, maana walianza kumfunga pingu Arjuni na huku mimi walikuwa wananisukuma tu. Inawezekana walipewa na picha yangu pia, na tukio hili la pili hawakuwa na taarifa nalo. Huenda walikuwa na hisi Arjuni alikuwa anapambana na mimi ili kusudi amwokoe mama yake na Sari ambaye mimi nilikuwa nimemteka, na ndipo sasa Rauli alipowasogelea. Afande, mtumiwa na huyu hapana, sio huyo. Rauli aliwaambia vile askari hao ambao walitazamana na kushindwa kuelewa. Rauli, shemeji, unanigeuka tena mimi mara hii? Arjuni alizungumza vile. Rauli alimtazama tu shemeji yake huyo kwa jicho kali na akashindwa kuzuia hasira zake. Alimtwanga kofi zito la shavuni pale pale. Polisi wakamshika Rauli na kisha kumsukumia pembeni, na kisha alinifungua mimi pingu na kumfunga Arjuni ambaye huyu aliondoka naye, na huku alikuwa anacheka cheka tu mwenyewe kama chizi. Nilibaki tu nimesimama na nikageuka kutazamana na Rauli, na kisha wote tukasogea alipo mzee Gandhiri ambaye huyu alikuwa amebebwa kwenye machela na kupelekwa kwenye gari la wagonjwa, yani ambulance, ambalo hili lilikuwa limeshafika haraka. Na wakati ule Sari alikuwa ananikimbilia na kisha kunikumbatia kwa nguvu. Paulo, aliniita vile Sari, na huku alikuwa analia mwenyewe. Vipi, uko salama Sari? Mimi niko salama Paulo, lakini baba yangu. Usijali kabisa, baba atakuwa sawa. Nilimjibu vile na huku nilikuwa nafuta futa machozi mashavuni. Wakati ule watu walikuwa nakuja na kunipongeza kwa ujasiri wangu ambao nilikuwa nimeuonyesha.
Rauli akanifuata wakati ule nilikuwa nimesimama na Sari. Paulo, Rauli, samahani sana kwa yote Paulo. Usijali kabisa Rauli, muhimu sasa ni afya tu ya mzee. Nilimjibu vile na huko nilikuwa nampiga piga tu begani kaka yake huyu wa Sari. Jamani, twendeni hospitali basi, Sari alizungumza vile. Mtanijulisha basi kinachoendelea. Niliwaambia vile na huko nilikuwa namaanisha kwamba waende tu wenyewe. Twende bwana Paulo. Rauli akanishika mkono na kunivuta tuongozane wote kule hospitali. Na kweli tulikwenda wote, tuliingia kwenye gari binafsi ya Rauli tukiwa watatu, mimi, Rauli pamoja na Sari. Alikuwa anaendesha yeye mwenyewe Rauli. Safari ilikuwa ni moja kwa moja kuelekea hospitali, na huku gari ya wagonjwa ambulensi ilikuwa imetangulia muda mrefu kumwaisha mzee Gandhiri kule hospitali. Tuliingia kwenye hospitali hiyo binafsi ya Wahindi kubwa na maarufu hapa nchini. Tulishuka na kuelekea mpaka ndani ya hospitali hiyo. Mimi nilikuwa nahisi labda pengine mzee Gandhiri alikuwa amepigwa na risasi, lakini kumbe haikuwa hivyo. Kwa mujibu wa Rauli ni kwamba baba yake hakuwa amepigwa na risasi, alikuwa amepatwa tu na mshtuko wa moyo na ni tatizo lake la muda mrefu. Na ndipo sasa tukakutana na watu wengine walikuwa wametangulia na gari la ugonjwa, akiwemo mamake na Sari pamoja na mjomba wao na ndugu kadhaa, na huku wengine walikuwa wanaingia ndani ya hospitali na wengine walikuwa wanazuiliwa nje, maana hakukutakiwa kabisa kuwa na msongamano. Taratibu sasa nikamfuata mama Sari ili kusudi nimwombe radhi kwa kitendo ambacho nilikuwa nimefanya, kitendo kisichokuwa cha kiungwana nilichomfanyia mama huyo mtu mzima. Mama, nilimuita vile na huku uso nilikuwa nimeinamisha chini tu. Mwanangu, aliniitikia vile mama huyo. Naomba nisamehe sana kwa kile ambacho nimekifanya kukukosea heshima mama. Ulikuwa sawa kabisa mwanangu, njoo nikubariki. Aliniita vile mama na kisha nikasogea na kumtazama Sari ambaye huyo alinikonyeza akinionyesha ishara kwamba kichwa niiname chini, nami nikainamisha kichwa kama ambavyo wanafanya Wahindi. Niligusa miguu yake mama huyo na kisha akanishika mabega na kuniinua. Nashukuru sana mama. Asante nyingi sana kwako mwanangu. Ubarikiwe sana na Mungu. Alikuwa anazungumza vile mama huyo, na wakati ule pia daktari alitoka ndani ya chumba. Wote tukamsogelea kujua hali ya mgonjwa ambaye huyu kumbe ilikuwa inabidi afanyiwe operation ya dharura iliyochukua nusu saa, operation ya moyo ili kuokoa maisha yake. Baba anaendeleaje? Mume wangu anaendeleaje? Kila mmoja wa wale wanafamilia walikuwa wanamuuliza vile daktari ambaye huyu alitabasamu tu na kisha akawa analiweka koti lake la kidaktari vizuri. Operation imeenda vizuri kabisa na imefanikiwa, tumeokoa maisha ya mzee ambayo yalikuwa hatarini sana. Asante Mungu. Mungu mkubwa. Walishukuru wote wakiwa wanakumbatiana tu kwa furaha, na kwa daktari alikuwa anajikuna kichwa kuonyesha kwamba kuna kitu bado alikuwa hajamaliza kuzungumza. Lakini aliendelea kuzungumza vile daktari. Naam daktari. Rauli alisogea na kisha kutega sikio. Mgonjwa amepatwa na tatizo ambalo sasa hili litakuwa ni tatizo la maisha. Tatizo gani tena dokta? Mama Saadi aliuliza vile kwa wasiwasi kweli kweli, na wote walikuwa kimya tu kutega masikio. Amepata stroke, hataweza kutembea wala kufanya kitu chochote, lakini kama madaktari tutajitahidi kwa hali na mali ili kusudi kuweza kulifuta kabisa tatizo hili. Dokta, mgonjwa anahitaji kuzungumza na familia yake. Mara ghafla pale pale nesi akaja na kisha kuzungumza hivyo. Haraka mama Sari pamoja na familia yake wakaingia ndani, lakini Sari akanishika mkono kwamba niingie pamoja na wale wanafamilia. Tulimkuta mzee Gandhiri alikuwa amelala kitandani, alikuwa amewekewa oksijeni pamoja na drip. Aligeuka na kisha kunitazama, lakini ilikuwa ni kwa shida kweli kweli. Paulo, mzee Gandhiri aliniita vile kwa sauti ya chini kweli kweli. Naam mzee. Sogea hapa karibu yangu. Naam mzee. Nilimjibu vile na kisha nikasogea karibu kitandani kwake. Alitaka kuinua mkono wake na kunishika, lakini hakuweza. Alitingisha tu kidole chake nami nikamshika mkono. Nilikaa kando yake kitandani tu. Nisamehe sana kwa sababu nilituma watu waje kukupiga na kukujeruhi nyumbani kwako. Sikujua kabisa awali kwamba wewe ni kijana mwema. Alikuwa anazungumza vile mzee Gandhiri kwa sauti ya chini tena kwa shida kweli kweli. Usijali kabisa mzee. Najua kabisa kwamba ulikuwa na nia njema kabisa kwa ajili ya binti yako. Nilimjibu vile na huko nilikuwa na tabasamu. Kuanzia sasa hivi nakukabidhi binti yangu. Umtunze kama mboni ya jicho lako.
Sari mwanangu. Abe baba. Sari alisogea. Umheshimu mwenzako, sawa? Sawa baba. Sari alijibu vile. Mama Sari akatushika mimi pamoja na Sari, alitukumbatia na Rauli akasogea na kisha kuungana na sisi kwenye kumbatio hilo. Kiufupi mimi na Sari tulifunga ndoa nzuri kabisa ya kifahari na kubwa. Nikaingia rasmi kabisa kwenye familia hiyo kama mkwe. Mzee Gantri akanikabidhi baadhi ya biashara zake nizisimamie. Nilikuwa nashirikiana na Rauli ambaye huyu ni kakake na Sari. Maisha yalikuwa ni mazuri kabisa na ya amani. Tulikuwa tunamtunza mzee Gantri ambaye huyu alikuwa amepooza mwili wake mzima. Alikuwa anakaa tu kwenye kiti cha matairi muda wote mpaka alipofariki miaka miwili baadaye. Na alikuwa amebahatika kuwaona wajukuu zake wawili mapacha machotara ambao mimi pamoja na mke wangu Sari tulikuwa tumefanikiwa kuwapata. Rachel alikuja tena kwenye maisha yangu baadaye, lakini akanikuta maisha yangu yalikuwa yamebadilika kabisa. Aliniomba sana msamaha akiwa anatamani turudiane, lakini nikamwambia tu kwamba nilikuwa nimeshaoa na tena nilikuwa nimeoa mtoto wa Kihindi Sari. Na huu ndio mwisho kabisa wa simulizi yetu nzuri inaitwa Penzi la Binti wa Kihindi iliyoandikwa na mtunzi Elia Gwaeje. Mimi naitwa Felix Mwenda. Tukutane katika simulizi nyingine zijazo.